Bwana Yesu asifiwe. Kristo amefufuka, amefufuka kweli kweli. Basi wapenzi, napenda niwakaribishe kwa ajili ya kipindi hiki tunapoenda kulisikia neno la Mungu. Na tunapofanya hivyo basi tuombe ili tuanze sehemu hii. Baba Mungu mtakatifu, tunakuheshimu na kukushukuru kwa kumtuma Yesu afe kwa ajili yetu, lakini ufufuo wake umeleta baraka tele tele. Tunapoendelea kuona Jumapili ya kwanza ama juma moja baada ya ufufuo wake, tunakushukuru kwa baraka nyingi ambazo tunaziona. Sasa Bwana, uendelee kutufundisha neno lako na kutubariki. Tunaomba kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Basi wapendwa, leo ikiwa ni juma moja baada ya ufufuo wa Yesu Kristo, tutazingatia katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 24 fungu la 13 hadi la 35. Ujumbe wetu baraka za ufufuo. Ndugu zangu, tunapozingatia kwamba Yesu alikuwa na huduma yake hapa duniani, wanafunzi wakiwa pamoja naye walimpenda mwalimu wao, walimpenda maana alitenda miujiza mingi na huduma yake alivyoifanya. Lakini kifo chake msalabani kiliwafanya wanafunzi kuhuzunika, na baada ya ufufuo hawakuwa wamesadiki kama ni kweli. Na kwa hiyo, kwa sababu ya hofu ya Wayahudi, hawajui ni nani atakayefuata, ni nani ambaye atafuata kupelekwa msalabani au kusulubiwa au kufa. Basi walikuwa wamejifungia katikati ya hofu hii ikiwa imewazunguka hawa wote. Lakini katikati ya hofu hii Yesu anajitokeza kwa wanafunzi, anajitokeza, na anapokuja na kujitokeza kwao anakuja na baraka tele. Ndio maana siku ya leo nimechagua kwamba tuendelee kujifundisha habari ya baraka za ufufuo au baraka zinazoandamana na Yesu aliyefufuka. Ndugu wapenzi, katika Injili ya Luka Mtakatifu tunaona kwamba kulikuwa na wapendwa wawili walikuwa wakitembea kutoka Emau, na walipokuwa wakitembea mmoja wao aliitwa Kleopa. Fungu la 13 kuendelea. Biblia inasema katika fungu la 15, ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Kwa hiyo tunaweza kuona baraka ya kwanza hapa. Baraka ya kwanza kabisa, baraka ya kutembea na Yesu. Ndugu zangu, hawa wapenzi walipokuwa wakitembea walikuwa wakisemezana wao kwa wao kuhusu habari za Kristo aliyesulubiwa. Yesu ambaye siku ya tatu imeisha kamilika, hawajui kama amefufuka. Na walipokuwa wakisemezana, Yesu mwenyewe akajitokeza akaandamana nao. Ndugu zangu, tunaweza kupokea baraka hii, baraka ya ufufuo, baraka ya kutembea na Yesu katika msimu huu. Tukasema aliyefufuka tutatembea naye. Ni nafasi ya kutembea naye, tembea naye njiani, nyumbani, kazini, katika ndoa, katika shughuli za kila siku, naye atakuwa baraka kwako. Hata kuna wimbo tunaimba, tembea, tembea naye Mwokozi, tembea naye njiani na kadhalika. Najua hata hapo nyumbani unaendelea kuimba wimbo kama huo. Ni kweli kabisa tunaweza kutembea na Yesu. Hii ni baraka moja ya ufufuo. Lakini pili, tunaona alipokuwa akitembea nao, akiendelea kuzungumza nao, basi wakaanza kumuuliza maswali. Na walipokuwa akimuuliza maswali, alipowaelewa basi akaanza kuwafunza. Na tunaposoma fungu la 25 kuendelea, na nataka kusoma hapo. Basi Yesu akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyosema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Biblia inasema akaanza kuanzia Musa na manabii wote, akiwafunza habari hata zilizomhusu yeye mwenyewe. Ndugu zangu, baraka ya pili ni baraka ya kufunzwa na Yesu. Unaweza kusema na mimi, baraka ya kufunzwa na Yesu. Ndugu zangu, kama kuna jambo linapendeza ni kupata mafunzo kutoka kwa Mungu wetu au kupitia kwa Bwana Yesu, mafunzo mazuri. Angalia katika jamii, maadili yamepotoka. Watu wamepoteza maadili kwa sababu ya elimu potofu wanazozipata duniani. Watu wameondokea Hali ambayo inaweza kuwafanya kuwa nadhifu, wametembea kwa njia wanayotaka, wamevaa wanavyotaka, hata wanasema Kiingereza my choice, my dress, my choice. Sawa, lakini maadili yako wapi? Yesu anaweza kutufunza jinsi ya kukaa na wazazi wetu, kukaa na ndugu zetu, kukaa kijijini, kukaa kila mahali. Lakini pia atatufunza jinsi ya kukaa hata wakati kama huu, wakati ambapo tumekumbwa na janga kubwa la korona, wakati ambao hofu iko nyingi, wasiwasi ni mwingi, lakini pia Yesu anaweza kutufunza tuwe watu watulivu, tufuate maagizo, na kwa njia hii tunaweza kulishinda hata janga kama hili, maana Mungu wetu anao uwezo mkubwa. Jambo la tatu, tukiangalia fungu la 30 na 31, Biblia inasema ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Hii ni baraka ya tatu ndugu zangu ambayo naiona ni baraka ya ufufuo, baraka ya kufunguliwa macho. Kumbe wakati mwingi tumekuwa tuna macho lakini hatuoni. Upofu ulio ndani yetu unaweza kuzibuliwa na Yesu aliyefufuka, tukafunguliwa macho tukaona. Ndiyo, tuone nini? Tunaweza tukaona hata yanayotuzunguka, baraka zinazotuzunguka. Watu wengine kazi yao imekuwa ni kulalamika, kila siku tumelalamika. Lakini jamani, kunalo la kumshukuru Mungu. Tufunguliwe macho tuone baraka ya uzima tuliopata, baraka ya rasilimali zinazotuzunguka. Tufunguliwe macho tuone mambo ambayo yanaweza kutusaidia katika familia na katika jamii, na kwa njia hiyo tutabarikiwa katika maisha yetu badala ya kulalamika. Malalamishi huondoa baraka za Mwenyezi Mungu. Tuwe watu wa kufunguliwa macho. Tufunguliwe macho pia tuone kwamba Mungu anao uwezo hata wakati kama huu, na uchumi ambao umeharibika utaendelea kurudi hali ya kawaida. Kunaye Mungu mbinguni ambaye atatutetea. Tufunguliwe macho tufahamu kwamba Mungu bado yuko katika usukani wa maisha ya mwanadamu. Ndugu zangu, kwa baraka hizi tatu, baraka ya kutembea na Yesu, baraka ya kufunzwa na Yesu, baraka ya kufunguliwa macho, kuna moja tu ningelitaka nikuombe la kufanya. Fungu la 29. Biblia inasema walipokuwa akisemezana na kuzungumza naye, wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi. Ndugu zangu, tunalo jukumu la kumkaribisha Yesu katika maisha yangu. Nataka kuwaomba kwa unyenyekevu kabisa, ikiwa kuna jambo la kufanya mwaka huu, msimu huu, katikati ya janga kama hili, katikati ya mambo mazito na magumu kama haya, ni nafasi ya kumwambia Yesu, karibu katika maisha yangu, karibu katika ndoa yangu, karibu katika biashara yangu, karibu katika jamii yangu, karibu katika kaunti yetu na Kenya yetu kwa ujumla. Karibu, karibu, karibu. Akikaribia na kuwa pamoja nasi, ataleta baraka hizi zote katika maisha yetu. Mungu wa mbinguni awabariki sana tunapozingatia baraka za ufufuo katika msimu huu, na tutaendelea wiki ijayo na baraka nyingine nyingi ambazo tunaziona, baraka za Yesu aliyefufuka. Mungu awabariki. Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwamba Yesu alipofufuka anajitokeza kwa wanafunzi, wanafunzi ambao wamejaa na hofu nyingi, lakini anaendelea kuwatia moyo, na tunaona baraka nyingi, baraka za kutembea pamoja naye, baraka za kufunzwa naye, baraka za kuendelea kufunguliwa macho. Bwana utubariki, lakini zaidi tupe moyo wa kumkaribisha Bwana Yesu katika maisha yetu, ili maisha yetu yasiwe kawaida tena. Tunaomba tukiwa na imani kwamba Mungu utatubariki kwa hayo, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Zangu, Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa kuendelea kujumuika pamoja nasi. Tumekamilisha sehemu yetu hiyo, na tunataka tuwaulize kwamba tuendelee kumtolea Mwenyezi Mungu, nasa tukimshukuru sana kwamba kwa baraka hizi ametubariki hata katika maisha yetu ya kawaida. Tumtolee Mungu shukrani, fungu la kumi na sadaka zetu. Mungu wa mbinguni ataendelea kutubariki sana.